Ningeomba niliweke sawa hilo. Kwanza wingi wa makanisa au huduma ndio inavyotakiwa. Yesu anasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Mbona watu hawajawahi kulalamika baa zimekuwa ni nyingi? Unaenda maeneo kama Tabata unakuta tu mtu nyuma ameweka viti viwili, viti vinne, kaweka na kimeza, huku mtu kaweka. Mimi nafurahi nikiona kuna huduma nyingi zinaendelea, mahala pengi watu wanamwabudu Mungu. Nafurahi nikisikia mtumishi fulani watu wanafunguliwa kule. Nafahamu kuna kitu amekibeba yeye ambacho mimi sina. Kuna mtu mwingine akienda kule atafika. Ni kweli kabisa Biblia inasema tutahubiri injili kufikia dunia nzima, lakini hatuwezi kufikia sisi wenyewe. Ni uongo mtupu. Hata kama mimi nimetumwa, Mungu amenituma Dar es Salaam, siwezi nikaimaliza Dar es Salaam yote. Sio kweli hata kidogo. Kwa hiyo ninahitaji watumishi wengine wawe, mwingine awe Gongo la Mboto, mwingine awe wapi. Kwa pamoja tunaujenga ule mwili wa Kristo. Jambo la pili, naweza nikazungumza hapo kwenye swala hilo la kipawa. Kipawa inategemea, unajua Mungu anapompa mtu kitu anampa na watu wake wakiona kile kitu. Yule ambaye anaona kipawa ndani yako atakifuata na Mungu atamsaidia kupitia pale.